Bandarini. Kuna mzigo fulani huko pale bandarini, hasa yani mpaka sasa hivi bosi ananipigia simu afu bado sijaenda kutoa mpaka sasa hivi nafanyaje yani?
Inahitajika vijana kama wangapi hivi?
Yaani vijana nikipata kama wanne hivi inakuwa kidogo fresh. Kwa mimi na wewe na kuongeza tena wengine wawili, kazi inakuwa iko fresh tu, haina mambo mengi.
Hamna shaka tena. Ishaisha hiyo.
Ah, okay, basi utanisaidia basi kupata mara siku ishaenda afu yani mambo mengi.
Ah, vipi basi mambo mengine?
Ah, fresh, tunashukuru Mungu, Mungu asaidia. Sasa
Oya, unamwona yule kijana?
eh.
Kuona anajua sana ngumi au?
Na wewe njoo hapa. Fanya haraka wewe. Unakuja mitaa ya watu, unarukaruka mateke nini, wewe unajua ngumi?
Ya, najua.
Anajiamini eti anajua ngumi.
Anajiamini sana dogo. Tunaweza tukacheza mchezo. Mchezo wa kumite. Ikiwezekana kama fresh. Basi fair.
Yeah, fair.
Niachie mimi.
Hivyo.
Unaonaje vijana kumfuata kazi yetu?
Itakuwa vizuri sana kwa sababu mimi kero sana. Tupige na mwisho. Ah, hapana, siku nyingine. Siku nyingine acha nikajipange tena. Ila uko fresh mwanangu. Karibuni pale Shauri. Hapo mazimani. Hapo sikia. Sasa sikia mwanangu. Kuna issue fulani iko bandarini pale, kuna mzigo upo. Afu huo mzigo inabidi niushughulikie mimi na pia nimetumwa na bosi wangu. Sasa niko natafuta vijana ambao niko issue niko naongea mimi pale, wote tulikuwa tumesema na huyu mwenzangu hapa, tulikuwa tunapanga ile issue. Nilikuwa nahitaji vijana hawa wawili na sisi hapa wawili, jumla tutakuwa wangapi? Ni wanne. Lakini uzuri umetokea wewe, tutakuwa ni wangapi? Watatu. Lakini kama chuo chako kama kuna mmoja pia kama utatusaidia mmoja, tuwe naye wanne, naye awe fresh kama wewe, sawa? Nahitaji vijana kama nyinyi.
Ah, hiyo issue ndio kesho kutwa sio?
Kesho kutwa.
Baridi fresh pamoja.
Haina shida. Tutajumuika na mwenzangu hapo, tutakuwa wote pamoja katika hiyo issue.
Sasa ningependa tutege kidogo.
Ah, hapana, siku nyingine sasa tukajifue tena.
Basi sawa.
Ah, fresh.